Sisi ni wafanyabiashara ya Congo DRC. Tunakuja kutoa malalamiko kufatana na biashara yetu tunayofanya hapa kutumia bandari ya Tanzania hapa Dar es Salaam. Tunapata shida kuhusu mizigo yetu inakwenda Congo kupitia bandari hii. Tunaanza kuingiza ma storage ile ambayo haieleweke. Mizigo inafika hapa na mtu anakuja kutoa mzigo wake, lakini unalikuta unazuia kutoa mzigo. Hatujaelewa kitu kani. Tunakaa hapa tuna muda sana, lakini mizigo yetu inazuia huku. Tunafanya biashara ya kutumia bandari kufatana na rais wa Tanzania Pombe Magufuli, akaongea na Rais Mustafa Joseph Kabila kumwambia kwamba nataka wafanyabiashara Kongo baada ya wafanyabiashara hapa. Na kweli tunakuja tunaleta mzigo hapa, mzigo inapita kwenda Kongo transit, lakini tunajikuta kuna sheria mbili ya kufaulisha mzigo. Kuna ile tunaleta mzigo ya port to port na house to house, ile sheria mbili. Lakini tunajikuta katika sheria ile mbili, ile ya kusema mzigo beba port to port, tunapata shida, hatujaelewa kuna kitu kani. Mzigo magari ya watu tusha kukodi na mzigo iko hapa muda mrefu sana.
Tulikuwa na kingia mbuzi, lakini mwisho tukashituka hapa, wakatuambia kuna kuwa gharama ya kulipa escort. Escort walianza mwisho hapa tuko tunaanza kulipa, unakutana tunalipa escort kuzidia hata hela tumelipia kwenye agent kwa kulipia container transit, tuko nalipa kwenye escort. Sasa hatuelewe kama wanasema mzigo inapotea, sisi hatuwezi kapoteza mzigo, hatufanye biashara hapa. Kama ni hiyo wale wenye TRA wanasema, saa zingine wenyewe wanajua gisi mzigo sehemu wanapitisha, inabidi wenyewe ndio watizame hiyo, au kama kuna mtu anapitisha, si wafanye wamkamate huyo mtu. Wangemkamata ule mtu anapitisha pale, itakuwa kunasema huyu kama uko kwenye sheria lazima upate maadhabu.
Sasa hii mambo yote sisi tunaona kama ni wanatonea. Njoo kwa hiyo tunaona vinazidi. Kwa leo tunaomba kama rais anatusikia, aingilie katikati ya hii mambo hii. Kwa ajili sisi hapa tunakuwa ni kwa biashara, tuna hapa Tanzania kusema tunakuwa kutembea. Mtu atekala hotelini miezi 2 anasubiria tu mzigo wake. Hasara hamna mtu kwa wapi nani faida.
Ikiendelea hivyo na sisi tutahamisha mizigo yetu, kwa sababu tunaona Tanzania hawataki tufanye biashara hapa. Tulifanya mikutano na watu wa TRA kupitisha mizigo yetu hapa. Masharti yote tunaifata na tunalipa kila kitu, lakini mizigo hatutoe na bado tunaendelea kulipa storage. Hatujaelewa tufanye kitu gani. Ndio tunaomba Rais Magufuli ingilia kwenye hii jambo, aangalie kuna shida kani, kuna shida kani ya mizigo yetu kwende Kongo.